Mbwi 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 mbwi. Asanteni sana vijana wangu kwa kweli, kwa sababu hali ambayo ilikuwa inafuata sasa hivi ni hali ya kupasuliwa ili fuvu. Yule bwana alikuwa anabwenga, anabwenga makofi kama hana akili timamu. Kondo kapiga tena. Nondo, mmeona sasa huyu bwana anavyonisubata, ananifata kila kona ya mtaa. Huyu bwana katili kiasi kikubwa mno. Sasa wanangu, mmenipaka kinyesi cha punda kwenye utosi, mmeniambia huyu bwana nitamuona live bila chenga. Mbona simuoni? Naendelea kupata dozi za hewani hewani tu. Nondo, umeiona hiyo? Ayo, nimeiona hiyo. Mbwi. Hiyo, nimeiona hiyo. Mbwi. Ayo, nimeiona hiyo. Mbwi, mbwi. Ayo. Hiyo nimeiona hiyo. Nimeiona fuvu. Kwa kweli upo katika matatizo. Hiyo. Hiyo. Mbwi. Hiyo tena. Kisha atakuua. We, onekana. Hiki kilio kitakwisha lini jamani? Kwa hiyo na nyie kinyesi chote mlichonipaka usoni ni kazi bure. Mbona huyu mwana anaendelea kunipiga makofi na simuoni? Kolia bwelele mna lubokonye kabisa. Alo. Hivi nacheka au nalia? Kwa hiyo nyewe wabwenga mniha kama kimba ya bure. Mmenipaka kinyesi cha bulebule kabisa. Mbona huyu bwana anaendelea kunipiga na simuoni?
Usiseme hivyo Fuvu, usiseme kwamba sisi tumekupaka kinyesi tu bure bure. Hiyo dawa inachukua masaa 20 hadi siku moja kuonyesha matokeo. Unatakiwa kuwa mvumilivu.
Na sasa hivi ndio kwanza hata lisali moja halijaisha. Mbwi. Mbwi lili, mbwi. Unapaswa kuwa mvumilivu mkulu. Tulia tu, masaa 20 yakishafika ama siku moja ikapita, basi hiyo dawa itaonyesha matokeo. Mbwi, we vumilia makofi ndani ya masaa hayo 20 hadi siku moja iishe. Mbwi. Kuna vitu vya kuvumilia ila sio makofi. Hadi nafikia mahali nakuja huku Nondo, maana yake ni kwamba amenishinda. Masaa 20 ni mengi sana kwa kweli. Mame miedo. Niache! Inatosha. Ko. Olia, kumbe ni wewe. Siku ile ulikuwa hujafa, hujateketea vizuri. Ngozi, mbona anga unikome? Wewe unataka kuniua ndugu yangu. Wewe ndio ulitaka kuniua, lakini uwezo wa kunimaliza mimi huna fuvu. Sasa mimi leo sina kicheko. Sina kicheko kabisa na wewe. Si cheki na finula vina la kutoza na kubinula vibaya. Swali langu ni moja tu kwangu. Namhitaji yule kibwengo ambaye siku ile ulimfukuza. Yule bado nina namtaka yule kibwengo. Na asa brother, yule kibwengo mimi sijui ni wapi anapoishi kwa kweli, sipajui. Kwa sababu siku ile mimi nilikutana naye tu katika mazingira yale, hata simfahamu vizuri. Kwa hiyo sifahamu yuko wapi. Nilimfukuza tu akaondoka, alikokwenda sipajui. Lakini fuvu, mimi nilikwambia kwamba achana na haya mambo, hayakuhusu. Unajitafutia matatizo makubwa. Kaa chonjo, huu mziki haukuhusu kabisa. Ukajifanya we ni mwamba.
Umemsaidia yule kibwengo akaondoka, ukamruhusu aondoke. Nimekusisitiza mara mbili kabisa kwamba huyo usimfukuze, ni bora tupambane hapa, lakini huyo asiondoke, nina mchongo naye. Ulimfukuza kinyabumbu na kuniona mimi fala, sina akili timamu. Sasa kesi ni ya kwako, namhitaji yule kibwengo. Wewe ni mshikaji wako, haijalishi unapajua anapoishi hupajui, namtaka. Sasa mbona ni kamtihani mgumu namna hii? Sasa mimi nitaenda kumfyokola wapi? Sikajui kale kadubweshe. Ndio mara ya kwanza kukaona siku ile nazungumza nako, lakini sijui kanaishi wapi. Ni mapenzi tu. Uhasama wangu kwako mjomba Nchumali ni kwa sababu ya mapenzi tu. Subira ananichanganya mimi, lakini kale kakibwengo mimi sikajui, shala itala nakwambia. Ndio maana nakwambia we mbwalate, mbwalate kubwa iliyopitiliza. Kwa sababu huyo Subira mwenyewe unayempambania hana muda na wewe, bado analimaindi binu hili. Bado ananitaka mimi. Sasa mimi nilishakwambia toka mwanzo kwamba ukishaanzisha ugomvi na mimi basi umeuanzisha tu, na ulichokosea ni kile kitendo cha kumfukuza yule kiumbe pale. Yule kiumbe bado nina kesi naye. Amempoteza mwanangu, kuna dokumenti zangu za muhimu, sijafika kwenye kesi, tarehe ya kesi ilifika sijaenda, nimeogopa kwenda kabisa kwa sababu dokumenti sina, ushahidi sina. Wale ndo walioupoteza. Unaniletea unyangi ndo mimi, unaniletea unyangi ndo. Namtaka yule kibwengo fuvu, namtaka yule kibwengo.
Jamani, sasa mbona tunatoleana macho? Tunatakiwa tujue ni kitu gani kinaendelea sasa. Maana haka kabinti kenyewe tumekapima zaidi ya mara 10. Kila tukipima hamna UTI hata chembe. Halafu kanatia watu UTI marundo rundo. Sasa haka kajitu au kajini?
I say, Dr. Martha, hapa palipofikia sasa huhitajiki tena kufolofota ama kumfokea huyu binti. Huyu binti hahitajiki kufokewa. Huyu anatakiwa kuombwa msamaha kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunadhania anacho hana, na tumemshutumu vikubwa, tumemdhalilisha kwenye jamii. Sio kumfokea tena, tunatakiwa kumwomba msamaha. Tena wewe Dr. Martha ndo unatakiwa uanze kuomba msamaha.
Yaani hapa ndo nagundua sasa kwamba mvi sio hekima. Unaweza ukawa umezeheka, kumbe umezeheka muuni tu, takataka kizibo, huna akili timamu. Mzee Sengo, hivi unajua ni muda gani tumeutumia tumehangaika kumsaka huyu binti? Na unajua kabisa kwamba huyu binti ndiye chanzo kikubwa cha UTI za mababu waliokuwa wanakuja hapa. Leo hii unaanza kumtetea? Ha, sio wa kutetea huyu. Huyu sio wa kuomba msamaha. Huyu kuna kitu amekificha. We binti, wewe ni binadamu au jini? Nakuuliza, wewe ni binadamu au kijini? Yaani hata sijui ni mjibu nini. We afande, unaweza kunisaidia kujibu?
We Dr. Martha, wacha mie nijibu kwa niaba yake, kaniomba. Huyu mbinadamu kama weye, hutushula kama unavyotushula weye. Ishu ni kwamba huyu binti ni msafi, hana hata UTI. Tumemsingizia. Twapaswa kumwomba msamaha kweli kweli. Tena uanze weye, kwa sababu sie sio shida zetu. Tulikuja kupata tiba tu, ungetupa tiba wala tusingemfuatilia, tungeachana naye. Sasa weye ndo ulitaka huyu binti akamatwe, na ulisema kwamba ana UTI ambukiza watu, binti wa watu hana, muombe msamaha.
Dr. Martha, omba msamaha, haya mambo yaishe, kila mtu ajue biznesi zake.
Abe.
Muombe msamaha mtoto wa watu, wamkosea vikubwa. Kama amepimwa hana UTI, basi sie twafanya makosa makubwa. Tena weye ndo wafanya makosa makubwa. Japo mie nala mbungo na kweli napata UTI, lakini kama yeye hana, basi mbungo yake nsafi. Labda UTI imejitengeneza yenyewe mwilini mwangu. Mpe msamaha wake, mpe msamaha huyo binti, tuondoke.
Mimi najua inakukata sana hiyo Dr. Martha, lakini hakuna namna nyingine, huna budi kuomba msamaha. Muombe tu msamaha, haya mambo yaishe. Wacha kujishikashika bwana, time tunachelewesha muda, tuna kazi nyingi za kufanya.
Ah, ni nanyi mnanizonga sana sasa, acheni kunizonga. Mimi bado nina wasiwasi sana na huyu binti, nina wasiwasi naye, haiwezekani. Yatakuwa ni mauzauza gani ya ajabu haya? Lakini sina budi kuomba msamaha kwa sababu nimempima mimi mwenyewe, nimehakikisha hana UTI hata chembe. Sina budi kuomba msamaha. Binti, naomba unisamehe sana, nisamehe, nisamehe kwa kukudhalilisha. Eti sawa, nimekusamehe.
Nimekusamehe kwa moyo mmoja, lakini nakufungulia kesi ya unyanyasaji wa kijinsia.
Mkuu, nimejitahidi kuzunguka kila kona ya mji, lakini sijafanikiwa kuonana na huyo binti ambaye ana kibegi cha bluu mgongoni.
Hata hivyo Kishoka hawezi kukaakaa kizembe tu. Kama ameshajua kwamba anatafutwa, lazima atakuwa anajificha ficha. Sasa hapa kitu cha msingi ni kwamba itabidi tugawane. Wewe utapita kwenye mabaa, mimi nitapita kwenye restauranti zote ili kumtafuta huyu binti kila chocho apatikane. Bi Kachala kaagiza kwamba siku ya leo isiishe, huyu binti awe amepatikana na tumechukua kile kibegi. Kishoka, nani huyo anagonga mlango?
Sijui mkuu ni nani.
Ulikuwa na appointment na mtu yoyote?
Hapana, sina appointment na mtu.
Hebu mruhusu aingie.
Aise, karibu ingia.
Fuvo, Fuvo. My best friend. Nani kakuambia kwamba mimi naishi hapa? Unazijua sheria za hapa ndani, lakini ukiingia bila appointment yoyote hautoki. Unatoka ukiwa mfu, tunakuua.